Sister, unajua kumekucha sasa hivi. Sasa nisaidie na gunia niende kazi. Okay, poa, acha nikahangaike. Sasa.
Alafu mke wangu, kwani mtoto wetu ameenda wapi Aisha? Tena nimekuja hapa muda mwingi tu sasa hii, kama nusu saa sasa hii na simuoni. Atakuwa uko wapi?
Aisha alikuwa hapa hapa, ametoka, sijui ametoka ameenda wapi, hakuniaga.
Eh, sasa itakuwaje tena wewe ndio mama mwenye nyumba hapa, alafu unaachilia mtoto tu hivyo anatoka bila kujua wewe anaenda wapi? Inakuwaje tena?
Mtoto mwenyewe amenishinda mimi, siku hizi ana mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Ana mambo mengi tena mambo ficha, anieleze anakoenda anakotoka.
Na sasa mke wangu, katika hii mihangaiko yetu huwa sisi tunahangaishwa na nini? Si ni yeye mtoto wetu?
Ni yeye, ili mradi apate elimu asome, na masomo yenyewe ndo hayo anayechezea.
Na ukiangalia hivi atasoma kweli tukimwacha hapa mjini?
Na wazo mume wangu.
Maisha haya kweli mpaka nifanikiwe, uongo.
Huyu bosi wangu wa chuo amenipigia na hao jamaa hawajafika, sijui nitamwambiaje. Acha tuone kama watafika.
Niambie, sababu ule ndio mtoto wetu, hivyo tunafaa sisi tuzingatie mahitaji yake.
Yule mtoto inafaa tumchukue tumpeleke boarding. Anaweza enda kuwa bora zaidi, atapunguza hii mienendo yake, kwa sababu pale akiingia mpaka shule zifungwe ndo akuje likizo, na akitoka hapa akienda shule pale, kutoka pengine wakiwa wanaenda trip na pale wana walimu, hakuna mahali anaweza ingia ingia, lakini tukimwacha huku sasa, hii ametoka na hajaniaga.
Sawa basi, tulifanyie kazi, tumtoe hapa ili tujaribu kuona mwelekeo wake wa baadaye.
Sawa mume wangu.
Sawa basi.
Leo kukavu leo, washamba wapiti, washamba wapiti, washenzi sana. Leo nataka wapite tu kidogo, onyeshe mtu hapa.
Jaba hapo mwanangu, jaba ina matirio mapego mbele kusalenda tu hapa wanangu. Wapate mwenyewe tu hapa fulani wao wako na soda piga pembeni.
Utapata Utapata.
Na wanangu mapiga nini namshukuru mapiga makata kudua mkalete nyama hapo sasa. Sasa huyu hakuna hata kuni. Yote itapoka
Nayo weka huko.
Yaani mimi nasikitika nangu, sijazoea hivi.
Siwaze nayo.
Hata kuna mbia siku ya leo tumemshika mtu mmoja.
Ah, bosi.
Ah, Vizuri sawa maana kwa bosi amenipigia simu.
Zigo.
Nahitaji hizi chupa. Sawa bosi wangu. Tusheke na hizi. Chukua ajisaidie.
Asante.
Sawa.
Tutakutana.
Tafutie mzigo mwingine, lakini ukitafuta angalia angalia nzuri kama hizi. Sawa.
Okay, sawa.
Mm.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah, vipi? Pe mkate na jinsi. Asante.
Isaac on the beat.
Hey.
Kwa ukiniona mimi nikufanana nawe kweli? Naweza nikasimama na chokora. Wewe vipi?
It's Isaac on the beat.
Poa, nangu ni mwanashikaji akipita hapa kamba sijui soda leo kile kwa mkate ama
Umuone.
Hebu mwibukeni ile wanangu, mwangalie kama domo yako. Naaminia nyinyi ndio majeshi watu.
Oh, nimepata mshamba. Ah, tulia hapo hapo. Oh, tulia hapo, toa kila kitu hapo.
Shamba mmoja wewe, lete bredi.
Toa. Ipi mwangalie wewe bwani. Takumwaga sasa hivi matumbo wewe. Pita uende huko. Mwana wetu kuharibu. Shenzi. Nenda shamba. Ingie mageto hapa sasa.
Isaac on the
Poa, mmewahi wanangu?
Tumewahi tena kwa vishindo.
Ah, naaminia. Ah, aminia mwanangu, ulikuwa na kamba takataa mimi nikuje na AK47 mmenie mimi malize kabisa kwa maana zake.
Pumbavu mmoja yeye.
Mwanzo leteni hapa tujivinjari sisi. Sasa, oh, hii mwanangu mwanzo kutoboa tu.
Wakazana tunawaringishia ng'ari ng'ari mapenzi, ng'ari ng'ari ya mapenzi, mapenzi ra.